Ndiyo nakupenda. Mara ya pili, Petro anipenda. Unaelewa Yesu kuwa nakupenda. Maneno makavu kabisa. Unajua wewe kuwa nafanyaje?
Nakupenda.
Nakupenda. Kwa mara ya tatu maandiko nasema Petro akaanza kuhuzunika. Akaanza kuhuzunika Petro. Akaanza kuhuzunika Petro. Oh, asante Lord. Asante Lord. Oh, yes. Oh, asante Yesu. Thank you God. Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Petro pale pale, wakati ule Petro inaonekana, Petro pale baada ya kuapishwa na Yesu mara ya tatu aliposema kweli Yesu nakupenda, anasema ndio Yesu nakupenda. Neno la mwisho alimwambia, lisha kondoo wangu. Yesu akawa na uhakika kwamba mwanaume huyu mpaka machozi imemdondoka, hakika nikimwacha na kanisa langu haitaharibika, nikimwacha na kanisa langu nitalikuta.
Amen. Amen.
Imani yake imeongezeka, viwango vya imani vimeongezeka.
Amen. Amen.
Yesu pale alirudi kwa ajili ya Petro ainuke kiwango cha imani.
Amen.
Ila Petro nakwambia kweli, Yesu asingemtokea tena pale kwenye samaki amerudi kuvua samaki. Aise, Petro asingehubiri injili kabisa.
Amen.
Maana alikuwa ameshaanza kuangalia mambo ya ugumu, anaangalia mambo mengine. Kwa hiyo injili angeipotezea kabisa. Na kwa sababu injili angeipotezea, hapasingepatikana mtu mwingine, labda Mungu afanye process nyingine. Lakini alikuwa ameshampoint Petro kwa sababu Petro ndiye aliyeshikamana sana na Yesu. Hicho kikamtia sana Yesu kwamba kama Petro aliacha familia yake, aliacha mashamba, aliacha biashara zake na kuvua samaki, akaambatana na mimi, basi na mimi sina budi tena kwenda kumshuhudia, sina budi tena kumfuata mara pili, sina budi tena kwenda kumbadilishia hatua, sina budi tena nimsaidie. Najua Petro kosa ya kwamba hapo alipo hawezi tena, nikimwacha, yani alikuwa kando ya bahari, alikuwa kando ya bahari, maana yake translate yake ni kwamba alikuwa karibu kupotea duniani, bahari ni dunia. Ndio maana Yesu akamfuata tena ili kwamba aagane na dunia kabisa, aagane na uvuvi kabisa, aagane na tabu za dunia kabisa. Yesu akamfuata mara pili. Ndio maana toka Yesu amfuate mara pili, hakurudi tena Petro kuvua samaki, maana siku hiyo ndipo Yesu alipomwokoa kwa viwango, ndipo Petro hatua zake zilibadilika toka siku hiyo. Sema imani.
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 Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe na imani ile ile. Imani ya siku mtu anaongoza sala ya toba, sio imani ya siku unapandishwa kiroho na kumjua Mungu. Hapana. Unapoongoza sala ya toba ni imani nyingine. Unapoanza kumtumikia Mungu ni imani nyingine. Unapojua kumtolea Mungu sadaka ni imani nyingine. Unapoanza kuziona baraka za Mungu unapokea, hiyo ni imani nyingine, ni level nyingine. Kuna level ya kupokea mambo mapya, kuna level ya kuvuka mto wa Yordani, kuna level ya kuvuka bahari ya Shamu, kuna level ya kuvuka jangwa, kuna level ya kuvuka kiu, kuna level ya kuvuka mateso. Tunaelewana?
Amen.
Jangwa linatambulisha mateso na ukame.
Amen.
Bahari ya Shamu inatambulisha upinzani wa hatari.
Amen.
Wale waliokuwa ndani ya nchi ya Misri ni maadui, inaonyesha bado upinzani ni mwingi kwa wana wa Israeli.
Amen.
Lakini mtu mmoja Joshua na Caleb, hao ndio walibaki na imani ya Yesu.
Amen.
Walibaki na imani ya kweli.
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuwa na hatua yoyote kiroho, badilisha imani yako, badilisha mambo yako, badilisha mtazamo wako, badilisha muonekano wa imani. Anza kuinua imani yako. Imani chanzo chake huja kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unavyosikia hatua hii sasa, ukawe na hatua mpya za kiimani, ukawe na hatua kubwa zaidi, ukawe na hatua mpya sasa, ukawe na hatua mpya kiroho, ukawe na hatua mpya kiimani, ukawe na hatua mpya. Jinsi ambavyo unasikia, Mungu azidi kutengeneza moyo wako, aanze kukuinua hapo kwenye kiti chako ulipokaa. Mungu aanze kubadilisha imani, Mungu aanze kutengeneza moyo wako, Mungu aanze kufungua moyo wako, Mungu aanze kutengeneza moyo, Mungu aanze kutengeneza moyo, Mungu aanze kutengeneza moyo. Yesu ni seremala. Mungu aanze kulanda moyo wako, aanze kutengeneza moyo wako, ili imani yako sasa ifikie kiwango cha kupokea mambo mapya, ifikie kiwango cha level nyingine ya kiroho.
Amina.
Unaweza kusema mbona nimeomba sana na sioni majibu. Kwa sababu gani? Yesu apewe sifa.
Amina.
Inua kiwango chako.
Amen.
Inua kiwango.
Chako.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaelewana? Usiwe na imani ile, usishikilie imani ya kwanza unaongoza sala toba mpaka na sasa. Hapana, wewe unabadilisha. Mungu ni wa level, Mungu ni wa viwango tofauti tofauti. Nimesemaje?
Mungu ni wa viwango vya tofauti tofauti.
Tunaelewana?
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 1:1. Tukimbilie pale. Usiwe mtu unayeishi kama kawaida ya dunia. Umempokea Yesu Kristo. Julikana kuwa umempokea Yesu Kristo. Julikana kuwa unamwamini Mungu. Julikana. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 1 na